Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunakupeleka shule tukufahamishe jinsi ya kukinga biashara yako iliyo katika mtandao dhidi ya udukuzi. Baadaye, kampuni ya ndege ya Boeing yakiri kuwa hitilafu katika mtambo wa kudhibiti safari ya ndege aina ya 737 Max ilisababisha ajali mbili. Kisha, je, tamu ya asali inalipa hapa barani Afrika? Tutakujuza. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, karibu kwa toleo la leo. Assalamu alaikum na karibu. Hiki ni kipindi kinachokuandalia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi pamoja na mahojiano ya kina. Mie naitwa Zawadi Mudibo. Kwa kasi ambayo watu wanaunganisha biashara zao mitandaoni, vivyo hivyo kasi ya kudukuliwa inaongezeka. Usalama wa mtandao unabaki kuwa kitu muhimu kulinda biashara zao na shughuli mbalimbali za kidijitali. Sasa ni kwa namna gani wafanya biashara wa Afrika wanavyochukulia swala la usalama mitandaoni na ni nini wanafanya kuzuia kudukuliwa? Mwishoni mwa mwaka 2016 kulikuwepo asilimia 73 ya ongezeko la makampuni yaliyokuwa yakitafuta ulinzi mitandaoni. Ndani ya miezi mitatu ya mwaka 2018, mamlaka nchini Kenya iligundua zaidi ya mashambulizi milioni 10.2 ya mtandao, mengi yao yakielekezwa katika mashirika ya kifedha. Licha ya hii, ni asilimia 15 pekee ya makampuni ya Kenya yaliyo na uwezo wa kuwakabili wavamizi hao. Kwa nini swala hili ni muhimu kwako? Kwa namna moja au nyingine, wavamizi hutafuta taarifa za wateja ambazo zisingepaswa kuwekwa hadharani. Je, wewe kama mfanye biashara unawakinga vipi au unakinga vipi biashara yako dhidi ya udukuzi uliosheheni mitandaoni? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa jawabu lao.
Cha kwanza ni kuhakikisha mifumo tunayotumia kwa online business inakuwa updated. Cha pili ni kuhakikisha ile mifumo inakuwa inalindwa na namba za siri zenye nguvu ambazo mtu mwingine hawezi kuaccess. Cha tatu ni kuhakikisha wale waajiriwa ambao unawatumia kukusaidia wewe kurun online business wanakuwa wanafundishwa au wanapewa mafunzo maalum kwa ajili ya kuweza kurun zile online business katika mazingira ya kiusalama zaidi.
Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako wanapata elimu kuhusu usalama wa kimtandao. Njia ya pili ni kuhakikisha kwamba softwares ambazo unazitumia ziko updated, au kama haziko updated hakikisha kwamba zinakuwa updated kwa wakati. Na njia ya tatu ni kuhakikisha kwamba vifaa vyovyote vya kielektroniki ambavyo unavitumia viko secured.
Naam, sasa tuangazie swala hili zima na Barak Otieno, mdhamini katika wakfu wa teknolojia na mawasiliano hapa Kenya, yupo studioni kutueleza kuhusiana na mchakato huu mzima. Unadhani kuwa kuna uwezekano wa kuwa na usalama wa aina yoyote mtandaoni?
Kuna uwezekano ila tu wanabiashara waweze kuweka mikakati kabambe ya kuzilinda biashara zao.
Naam.
Sababu ni kwamba mashambulizi mengi hutoka ndani ya biashara, sio nje tunavyodhani. Kwa hivyo ni muhimu sana wanabiashara wajue ni watu gani wale ambao wanawafanyia kazi, wanaoendesha mitambo ambayo wako nayo, hata kabla ya kuangalia nje.
Kwa hivyo hili ni swala ambalo lazima uwe na watu ambao unaamini ambao wanaweza kwa kusimamia kipengee kile. Kwa hivyo nikuulize, itakuwaje ya kwamba kuwekeza au zile mashine ambazo zinaweza kuangazia na kuzuia udukuzi, gharama yake wengi wanalalamikia?
Gharama sio juu. Kwanza kabisa ni muhimu wanabiashara waweze kuwafunza wafanyikazi wao zile athari
Za udukuzi.
za udukuzi.
Naam.
Pia kuna mikakati ama nitaziita kuna standards ambazo wanaweza pata. Nchi nyingi zina zile bureau zinatengeneza hizi standards, na ni muhimu waende huko na wanunue mikakati ya kulinda kampuni zao.
Kampuni zao.
Yeah.
Kwa hivyo walio na biashara mtandaoni, hata kama ni biashara ndogo ndogo, wana nafasi kama hii pia.
Wana nafasi pia. Niseme ya kwamba chochote tunachofanya mtandaoni Sio tofauti na kile tunafanya kwa biashara kila siku. Kwa hivyo vile tunatafuta mlinzi mlangoni, ni sharti pia unapokuwa na biashara yako mtandaoni ufikirie vile utakuwa na mlinzi atakayeangalia biashara yako ikiwa mtandaoni.
Shukran kaka.
Karibu.
Haya basi, kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Serikali ya Tanzania imesema itatwaa usimamizi wa makampuni ya korosho yenye kuzembea. Akizuru mkoa wa Mtwara, Rais John Magufuli aidha aliyataka makampuni yanayosindika kuzidisha uwezo wake. Amri hiyo inatarajiwa kutekelezwa mara moja na Wizara ya Kilimo. Watengenezaji ndege ya Boeing wamekiri uwepo wa hitilafu katika mfumo wa usalama wa kuashiria ajali uliosababisha kuanguka kwa ndege mbili katika miezi mitano iliyopita. Uchunguzi wa ajali ya ndege ya Uhabeshi aina ya Boeing 737 Max umeondolea lawama rubani. Korea Kusini na Marekani yamekuwa mataifa ya kwanza ulimwenguni kuzindua huduma za kasi zaidi za utandawazi almaarufu 5G. Msisimko wa uperuzi unatarajiwa huku Samsung ikisema simu yake mpya aina ya Galaxy S10 5G ina kasi ya mara 20 zaidi ya simu za sasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tunazama katika biashara ya asali barani ya Afrika. Mchovya asali hachovi mara moja, huchovya kila mara. Hivyo ndivyo biashara ya asali ilivyo barani Afrika. Waliojitosa katika biashara hiyo wakichuma hela si haba. Kilo moja ya asali huuzwa kwa takriban dola 8 katika maeneo ya Afrika Mashariki. Lakini katika soko kubwa la bidhaa hiyo katika milki za Kiarabu, Nigeria na Afrika Kusini, kilo moja huuzwa kwa kati ya dola 15 na 20. Aidha, thamani ya biashara ya asali kando na bidhaa nyingine zinazotokana na asali inakisiwa kuwa zaidi ya milioni 600. Tuangazie tathmini zaidi. Uhabeshi ndiyo mzalishaji mkubwa wa zao la asali barani Afrika, ikizalisha tani 45,000 kwa mwaka. Takwimu hizi ni kulingana na USAID. Na tukitoka huko sasa tuangazie kwingineko. Tanzania ni mzalishaji mkubwa wa pili wa zao la asali hapa barani, na vilevile ikizalisha tani 8,000 kwa mwaka, huku ikichangia asilimia 19 katika uchumi wa nchi, Kenya ikiwa ni ya tatu. Kupata tathmini ya kini au ya kina kuhusu au kuhusiana na biashara hii ya asali, najumuika naye Lester Maranya ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Be Happy, na naona ametuletea, naomba niangalie kidogo. Hebu nielezee kuhusiana na mchakato huu mzima. Mbona mtu aweze kujitosa katika biashara ya asali?
Ni biashara yenye ina faida tamu sana.
Naam.
Nilianza nyuki walipoingia katika dohani yetu. Badala ya kuwafukuza, tuliamua kuweka mizinga kadhaa nje ya nyumba ndo zihame kutoka dohani ziingie kwenye mzinga. Baada ya miaka kadhaa nilipata ujumbe kuhusu kupunguka kwa idadi ya nyuki duniani.
Naam.
Hivyo basi niliona nifanye navyoweza kusaidia kuongeza idadi ya nyuki ulimwenguni. Hivyo basi niliamua kuongeza mizinga nilizokuwa nazo na pia ili niweze kupata faida tamu zaidi.
Kuna swala zima kuhusiana na mambo ya kuongeza thamani. Hebu nionje hii. Ni tamu kweli. Kwa hivyo unapoongeza thamani kwenye asali inakupa faida gani wewe?
Inanisaidia sana kama mimi kwa sababu pia watu wafugaji wengine wa nyuki, si mimi pekee, wanaweza kupata pesa zaidi
Naam.
kutumikia familia zao na pia kusaidia mazingira ulimwenguni na hapo na mimea yao pia inaweza kukua zaidi.
Kwa vijana ambao wanakutazama saa hizi na labda wananyuki sana kule nyumbani, wanasema labda nikiweka mzinga nitapata asali, ungependa kuambia nini?
Ndio, nyuki na asali ina faida nyingi sana. Na naweza wahimiza waendelee hivyo hivyo na waendelee kutafuta pahali pa kuuza asali hiyo. Wanaweza nipigia mimi ama watu wengine
Naam, waweze kupata mahosia zaidi.
na pia wanaweza kupata mawaidha kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Wanaweza kusaidia sasa ili waweze kutengeneza asali nyingi zaidi.
Shukran sana kakangu kwa kuweza kutupa wosia wako kuhusiana na swala zima hilo.
Asante.
Haya basi, tukisonga mbele ni kwamba teknolojia inapiga hatua kila kukicha, na sasa wanasayansi wameweza kuunda roboti ambaye anaweza kumlisha mtu chakula. Roboti huyu ambaye ameundwa na chuo kikuu cha Washington anatumia hisia maalum alizowekewa kujua mtu anahitaji chakula cha aina gani na kwa wakati gani. Bila shaka inastaajabisha, sivyo? Tizama.
Roboti huyu ana uwezo wa kuchukua chakula na kukulisha bila ya tatizo lolote. Ametengenezwa maalumu kwa ajili ya watu wanaotembea na viti vya walemavu na kutumia mbinu maalum kufahamu aina ya chakula kwenye sahani. Kisha anaingiza uma kwenye chakula kwa umakini wa hali ya juu na kumlisha mtu.
It can use speech.
Anaweza kusikiliza maneno. Mfano, mtu anasema nipatie strawberry, na robot anaweza kuelewa strawberry ni kitu gani na kumpatia.
And so, for example, the person can say, feed me a strawberry, and the robot can, figure out what a strawberry is and then figure it out.
Inaweza kuwa kwa kutizama ama kutamani.
But again, it doesn't have to be speech at all.
Kwa mfano, mtu akawa anaangalia chakula cha aina fulani ambacho roboti anakifahamu, anaweza pia kumpatia.
It could be gaze direction as well. So for example, if the person was looking at a particular food item, based on the gaze direction, the robot would figure out.
Inaweza kuwa kwa mtumiaji yoyote yule pia.
It could be any other user interface as well.
Namna ya uchukuaji wa chakula hutegemea na uzito wa aina ya chakula chenyewe. Watafiti wanaamini itasaidia sana katika kuwalisha walemavu, lakini kuna uwezekano wa kulisha aina nyingine ya chakula kwa miaka ya mbeleni.
To be actually develop a robotic system that can feed realistic meals that you and I eat in our homes or as a long-term care solution, there are many things to be done.
Kuweza kutengeza roboti ambaye anaweza kumlisha mtu chakula kwa kawaida kabisa, kuna vitu vingine vingi vya kufanywa. Tunaridhishwa sana na namna ambavyo roboti huyu anafanya kazi kwa ufanisi.
We are very excited about the potential that this project can have in improving the quality of life of people.
Hii inaweza kuwa ubora, kwa hivyo tumejitolea kwa asilimia zote kuifanyia kazi.
So we are just fully committed to work on it.
Na iwapo ilikupita, journal.ie inaripoti kuwa mkurugenzi mkuu wa Amazon Jeff Bezos kati ya watu tajiri duniani amekubali kumlipa mkewe Mackenzie wanayetalakiana bilioni 35. Makubaliano haya yanamaanisha kwamba Mackenzie Bezos atasalia na asilimia 4 ya hisia za Amazon, kampuni ambayo mumewe alianzisha mwaka 1994. Jarida la Independent linaripoti kuwa kampuni ya jumla ya Pizza Chain imeanzisha uchunguzi baada ya mmoja wa waendeshaji wake wa bodaboda kunaswa na kamera za siri akijaribu kufanya makeke makeke akitumia bodaboda yake kabla ya kupata ajali barabarani. Ndio mwisho wa taarifa za Mitikasi Leo kwa hii leo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo. Uwe na wakati mwema.